Imepotea na kila kitu imepotea, mtu ameweza kuokoa uhai wake peke yake.
Heavy one there, and as schools open for term one across the country, some parts of the country are faced with food shortages due to poor harvest. According to Kishushe Ranch Management, they received 150,000 shillings from East Africa Safari Rally as CSR and agreed to buy more as it continues. We're also looking into and agreed to buy food for the schools around the area. It will improve the education standards, as Hezron Kimari reports from Kishushe.
Well, it's a relief to parents and students of Kishushe area schools after East Africa Safari Rally donated 150,000 to Kishushe Ranch, which now they have bought food for the schools. And I'll be having time to hear statements from teachers and also parents and concerning this initiative.
Chakula hiki ambapo tumepata kutoka kwa hawa wafadhili wetu kitasaidia sana, maana vile mlisikia hata walimu wengine wamezungumza kwamba mara kwa mara watoto wanakuja shuleni nusu nusu, kwa sababu mara kwa mara hapa Kishushe tu sasa inaelekea mwaka wa pili watu hawajapata chochote ambacho wamevuna kutoka shambani. Kwa hivyo hii chakula itatusaidia sana, tena itakuwa imepigisha hatua kubwa sana, na kulingana na mabadiliko yale yamepatikana kwa hii ranch yetu, nafikiri kamati ni kamati ambayo imefanya mambo ambayo pengine hakuna siku yalionekana. Kwa hivyo tunaona kama tumeingia dunia mpya, na tunashukuru kwa wafadhili ambao wameleta hii chakula, itasaidia sana.
Leo tumeleta ufadhili wa chakula kwa the five comprehensive school ambapo ni Kishushe Comprehensive School. Tumeleta chakula ya Mlilo Comprehensive School, Ngongodinyi Comprehensive School na Daku Comprehensive School. Niseme ya kwamba hii chakula haijatoka kwa mfuko wa ranch. Hii chakula tulipewa na wafadhili wa East African Classic Safari Rally. Wakati wa Disemba mwaka uliopita, gari zilipita hapa zikienda mbio sana, na hawa mabwana wakatupa shilingi 150,000. Kwa hivyo hiyo 150,000 hiyo ndio tumetumia kununua chakula ya wanafunzi. Kwa hivyo hii chakula itagawanywa katika hizi shule tano, na hii pesa ambayo tumepewa na hawa wafadhili ilikuwa ni pesa ya wanajamii wa Kishushe, lakini hiyo pesa ilipitia kwa Kishushe Ranching.
Tuna uthibitisho kwamba hawa mabwana ambao ni investors wetu wamekubali kwa kiwango cha juu kwamba watasupport food program na pia watasupport wale watoto ambao wanalemewa na mzigo wa shule. Kwa hivyo hilo tumehakikishiwa, na mimi kama mwenyekiti wa Kishushe Ranch na nikiwa mama, ninajua mtu akiongea mambo ya njaa anasema nini, mtu akiongea mambo kwamba mtoto ako shuleni haendi, ninaelewa ni nini anasema. Kwa hivyo mimi nitaenda kusupport, nitaenda kuwa mstari wa mbele na kamati yangu kuhakikisha kwamba mtoto wa Kishushe amekaa kwa mazingira mazuri, anaenda shuleni, analala vizuri na anakula vizuri.
Well, and these were Kishushe Ranch management officials saying this is just the beginning of Kishushe community starting benefiting from their resources and also transparency. Reporting for KTN from Kishushe, I'm Hezron Kimari.
And with that story from Hezron Kimari, we take a break. You're watching KTN News Desk. On the other side of this break, more stories. Don't go away.